Governor photocopy, governor useless, governor bure
Ai,
Mr. Dimple.
kama Johnson Arthur Sakaja.
Kosgei.
Arthur.
Taifa la Kenya hatuwezi pangiwa kila nyakati, kila siku kama vijana wadogo kufuata watu kama malaya.
Hey, hawa.
We cannot tolerate.
Nonsense.
My friend, wakati unaniambia hapa kwa sababu Sakaja anakutumia pesa badala kuajiri anakutumia token ndio kuje msifu hapa. Hatujawahi kuwa na governor bure kama Sakaja Arthur Johnson Kosgei hapa Nairobi. My friend, angalia a lot of billion. Nairobi tuna collect every day 2 billion ambayo pesa ambayo inafaa kurun Rwanda. Pesa ambayo tunapata tunakorokota Nairobi kila siku. Hiyo ni pesa ambayo imetosha kurun nje ya Rwanda. Hata Rwanda haiwezi pata hiyo pesa kwa siku moja. Then unakuja hapo kwa sababu umepewa pesa, unaangalia wazee jinsi wa... My friend, who are you? Uko na nia ama uko hata na maelekezo ya maisha yako? My friend, Sakaja ndio the most corrupt governor tangu tukuwe na serikali ya majimbo Nairobi bwana. The most corrupt.
Hey, hawa.
Mtu ambaye amenunua ma MCA kama malaya, then unakuja kutuambia hapa tuwapigie makofi juu MCA wako amenunuliwa kama nguo. Then ukuja hapa tuelekeze ati Sakaja mbele. Sakaja mbele ni noma. Hata Raila kusupport na William Ruto na Deep State tutakusafirisha kwenu.
Sakaja ni failure bwana.
Sisi sio wajinga bwana. Tumesoma. We need a job, not handout.
Mwambie ukweli.
My friend.
Yes.
Tuache ufala. Then wewe unakuja hapa una support vinyangarika yenye saidia mtu ati oh, tutachukua Nairobi by force, by phone, by fire.
Mwambie by fire. Hivyo na ndio tunakuambia hey,
Sisi kama vijana tumefuata watu muda mrefu, tuko na macho na tunaona, tuko na nia ya kukua viongozi taifa la Kenya.
tumechoka kupatiwa 500.
Hatuwezi kuwa viviragosi na vinyangarika ya wanasiasa. Mtu amechaguliwa na UDA, then leo hii tunaambiwa sasa apewe tiketi ya ODM kwa sababu sisi ni tools ya mtu kutajirika. We cannot let and we cannot buy idea ya hata Johnson Sakaja.
Mwambie tena,
We cannot. Nataka kuambia wale ambao wanapenda pesa kwa ODM ya kwamba come 2027 mtakamua punda.
Hey, hawa.
Mwambie,
Mumetutumia ya kututosha. Come 2027 hapa Nairobi Capital City, nataka niwaambie bila kuwaficha, mtakamua punda 2027.
Maziwa ya punda inatibu hadi TB. Maziwa ya punda inatibu hadi TB. Hapo.
Hatuwezi wacha watu ambao wamekuwa loyal.
Inatibu hadi TB.
Sakaja hajawahi pigia Mheshimiwa Raila Odinga kura. 2013 Sakaja alipigia Uhuru Kenyatta Muigai.
Kweli.
2017 amepigia Uhuru Kenyatta Muigai. 2022 akapigia William Ruto. Then why? Ni nini mabadilika?
Maliza basi.
Sasa leo tumchague ati Mheshimiwa Sakaja kwa sababu ameletwa chama.
Maliza utoke.
My friend, tutachagua wale ambao wamekuwa loyalty kwa ODM. Tim Wanyonyi amekuwa loyalty.
Tumekataa ubakaji.
Mheshimiwa Babu Owino amekuwa loyalty. We cannot use Babu like a tools.
ODM tumekataa ubakaji.
We cannot use Babu like a tools. We cannot.
Habari
Waambie,
And my friend, 2013
waambie
Kitu cha kwanza, kitu cha kwanza.
Sakaja alipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Wewe, huyo ni wakili,
2017 Sakaja alipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. 2022 Mheshimiwa Johnson Sakaja alichagua William Samoei Arap Kipchirchir Ruto.
huyo ni wakili.
Ni siku gani Sakaja amepigia Raila Odinga kura? Ni siku gani? Ni siku
Wewe
hakuna,
gani?
funika mdomo.
Ni siku gani?
hakuna.
Sisi sio tools ya watu kutajirika. Come 2027 sisi sio puppet ya chama.
Papeti.
Waambie, waambie,
Sijajua nini ya baba. Lakini punda, maziwa ya
Tujakuwa puppet ya chama.
waambie,
punda, maziwa ya punda inatibu ina sawa sawa, wacha basi.
Hii hatutaruhusu. Wakili, ninakuheshimu kabisa, ninakuheshimu wakili. 2027 hatutakuwa vipiragosi.
Waambie,
Hapa hapa jana, kama mnataka kujua kwamba vijana msiusie uoga. Jana ODM alikuwa na kongamano. Wale watapeli ambao wanatapeli wananchi uliwaona kwa mkutano.
Hatukuwaona.
Mtu kama chairperson ya chama ambaye anamshutumu katibu mkuu Edwin Sifuna, jana aliambiwa ni Simba Arati ya kwamba mheshimiwa katibu mkuu Edwin Sifuna akizungumuza ni ODM imezungumuza. Tunataka kuambia girlfriend na boyfriend ya chama na flower boy, enough is enough. Mimi naambia mheshimiwa Raila Odinga achaguliwe African Union siku ya Jumamosi. Baada ya hapo wale waizi Tapeli na jangili na jambazi ya ODM tutawasafirisha tubaki na chama.
Watazega, watazega wakizega.
Mwache kupimiwa bangi. Wewe ni kijana uko na maoni, then maoni yako inakanyagwa kwa sababu mwizi amebeba pesa ya Nairobi, anataka kulipa watu wachache ndio apewe ticket. My friend, 2017 Sonko alishinda sisi wana ODM, na Evans Kidero. The same 2027 ambayo inakuja, my friend, kuna wale wanaenda kuimba, kuiba, kulia hapa Nairobi. Ruto hana jamii yake hapa Nairobi. Nani atapigia Ruto kura?
Hawa.
Ni nani?
Muulize.
Ni nani? Ni nani?
Muulize. Hakuna.
So tukue kwamba Tim Wanyonyi anatumika, Babu Owino anatumika, then tukuja hapa tunapiga makofi, tunafuata mtu ambaye hawezi ajira vijana 2,000 Nairobi. Sonko aliajiri vijana wengi kwa sababu Nairobi ni mahali ambapo kuna pesa. Then huyu anatudanganya ati anaabudu my friend, endelea. Fuata Baba Addis Ababa, ende kuwe PA ya Baba Addis Ababa. But hapa Nairobi tutakunyoa bila maji.
Hawa. Na chupa.
Hata Ruto akisikia simu ya Raila, hata kama ako bafu, anaamuka aenda itafuta. But huwezi uliza Raila unga imepanda. Anakuambia you don't pay taxes to me. Go and ask William Ruto.
True, you are wise. You are wise.
Ni kama nikuje hapa niibe ng'ombe yako. We ujue huyu jamaa ameiba ng'ombe yangu, ila nakamwaga maziwa. Alafu uone ukijaribu kukujia hiyo ng'ombe nitaua watoto yako. Useme wacha akae na hiyo ng'ombe. Lakini ukuje kando kando useme muungwana, ninajua uko na ng'ombe yangu. Lakini maziwa nusu nipatie. Tuelewane. Sawa sawa? Sema yeye. Lakini hiyo ng'ombe ikikuwa mgonjwa ni wewe. Hiyo ng'ombe mahali ya kulala ni wewe. Hiyo ng'ombe nyasi ni wewe. Sasa nani ameenda hasara? Wewe uende uibe ng'ombe ung'ang'anange na maziwa nusu unapatia mwenyewe. So Raila, when you steal presidency from him, anangojea. He knows you will not be able to run government without him.
True. You are wise.
Anangojea the best time to strike. Because you are so clueless. You have employed people who are former rapists kama Mithika Linturi, umepea Aisha Jumwa, anacheka tu akiwa hapo Karen. Alafu sasa wakati Gen Z wamekupeleka mbio, anakuja anakupigia simu anasema, William Ruto, do you still need my support or not? So hapa kwa AU nikimalizia, the Western people will influence. Na ukiwa hapa na wewe umeweka 90% kwamba lazima Raila awin AU, my free advice, reduce it to 50. Because Raila amepanga kipindi yake safi, atakuweka very busy hapa after mambo ya AU. Si mnasikia mambo ya makoti inasema sijui Wetangula nini nini. Raila is playing ground. Anajua real power is home and not in Addis. So in case of anything, develop very strong shock absorbers so that you can handle with any eventuality. Thank you very much, Mr.